Ya tarehe 26 mwezi wa 3 2023, ujumbe wetu Yesu ni ufufuo na uzima. Yesu ni ufufuo na uzima. Ukiona mtu anafufua ujue kwamba kuna ambao wamekufa wanahitaji kufufuliwa. Na vipo vifo vya aina mbili. Vifo vya aina mbili. Kuna kifo cha kiroho na kifo cha kimwili. Wapo watu ambao unawaona wanatembea, wapo hai kimwili, lakini kiroho wamekufa. Na wapo wengine ambao wamekufa kimwili kabisa, lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na wengine wamekufa wameibiwa na shetani, pia wengine wamekufa kwa uzee mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tufungue Biblia zetu tuangalie aina ya kwanza ya kifo cha kiroho. Ezekieli 37. Ezekieli 37 itaanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa wenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, ukauambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukapumzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri waambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizieni katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mtumishi wa Mungu Nabii Ezekiel, anasema Bwana alimchukua katika roho ya Bwana. Unaposikia mtu anasema nimechukuliwa katika roho, ina maana sio ulimwengu huu tunaoishi, ni ulimwengu wa roho. Ndio maana tukaanza kusema kwamba vipo vifo vya kiroho Vifo vya kimwili. Kifo cha kimwili ni mapema sana, tena ni haraka kujulikana, kwa sababu unakufa na unaonekana. Lakini kifo cha rohoni huonekani. Unaweza ukawa tu upo lakini umekufa kiroho. Sasa tunaangalia hapa ya kwamba Ezekiel anasema Bwana akanichukua akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Sasa tumesoma wote hii habari, lakini majibu tunayapata hapa chini kwamba baada ya kutabiri Ezekiel, maana alipoambiwa tabiri, hili ni neno ambalo tunalisikia toka tumeokoka, mifupa mikavu, mifupa mikavu. Lakini leo tunaangalia kwa mtazamo tofauti kidogo. Hatuendi sana kwenye mifupa mikavu, lakini tunaenda kwenye kifo cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli anaambiwa tabiria mifupa, akasema ameiona mifupa mingi alafu ni mikavu sana. Bwana akamwambia mifupa yaweza kuishi. Ezekieli akapata mashaka, akamwambia Bwana, wajua wewe. Kwa nini? Kwa sababu ile mifupa ilikuwa mikavu mno. Kwa hiyo asingeweza kujua, hata kama ingekuwa ni wewe umeitwa alafu kaambiwa tabiri, sijui kwa sasa, maana kwa sasa manabii wanatabiri haraka haraka, lakini zamani walikuwa wanaangalia, wanasema wanapima. Akamwambia wajua wewe. Mungu akajua kabisa huyu ndugu imani yake iko kidogo chini kwa ajili ya jambo hili. Akamwambia basi, akampa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Alipompa maelekezo vizuri Ezekiel, akamwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, akafanya vyote. Alafu mwisho hapa chini tunapata majibu yake kwamba watu hao walikuwa ni watu wanaoishi, lakini katika roho wamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, hawa ni watu wangu, nyumba ya Israeli. Kwa nini? Kwa sababu Israeli walipomtenda Mungu dhambi, walitupwa, waliachwa, Mungu aliwaacha, wakakatiliwa mbali na maadui zao. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu ambacho kilichokuwa kinamuuzi Mungu kama wao kuabudu miungu mingine. Hii ndio kitu ambacho ilikuwa inawatesa sana wana wa Israeli kwenye swala la ibada. Wanamwabudu Mungu kwa muda, kwa muda wamesahau. Hizi ni roho zilizokuwa zinawafuatilia kuwaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona Mungu anasema hivi, hii ni nyumba yangu ya Israeli. Wanalia wakisema, na kama walikuwa wamekufa wasingeweza kulia, lakini kwa sababu walikuwa hai, ndio maana Biblia inasema wanalia wakisema tumekatiliwa mbali, tumeuawa, lakini hawakujua kwamba wameuawa kwa sababu ya wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia tabiri, mifupa hii inaweza kuishi. Mifupa ikatiwa ngozi, mifupa ikatiwa nyama, mifupa ikatiwa pumzi, nayo ikawa hai. Anamwambia hawa ni wale watu wangu Israeli. Anawaambia nimewaacha kwa kitambo, lakini sasa nitatia pumzi ndani yenu ili muweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia katika eneo hili alikuwa anazungumzia mambo ya kiroho zaidi. Kwa nini? Kwa sababu anasema hawa watu wangu wanalia wakisema wamekatiliwa mbali. Ni kweli. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu waliniacha. Baada waliponiacha, nami nikawaacha, adui zao wakawakatilia mbali. Lakini nimewakumbuka watu wangu, nami nitawarudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawa walionekana wamekufa na wako ndani ya makaburi. Kwa nini? Walikuwa hawana ibada tena, walikuwa hawana tumaini tena, walikuwa hawana lolote ndani yao la zaidi ya kulia na kulalamika na kunung'unika ya kwamba wameachwa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa walikuwa ni wana wa Israeli, chaguo, kanisa la Mungu, taifa la Mungu. Wanalia lakini hawakumbuki. Unajua, unapofanya kitu lazima huwa wanasema uwe na kumbukumbu. Wakati mwingine unafanya mambo fulani fulani, au wakati unajiapiza uwe na kumbukumbu, kwa sababu haturuhusiwi sisi kuapa kwa mbingu wala kwa nchi. Lakini watu tumekuwa wepesi sana kunena vinywani, lakini matokeo yake tunasahau. Sasa hawa watu Mungu aliwatoa nchi ya Misri kwa upendo kabisa na wakapewa maelekezo, lakini nafikia hatua mahali ambapo wanaacha yale maelekezo. Wanapoacha maelekezo, Mungu anawaacha. Ndugu yangu, Mungu anapomwacha mtu, Mungu anapokuacha mahali popote, uwe na uhakika lazima utakuwa mfupa mkavu. Kwa nini? Utalia, hakuna atakayesikia, utaita wala ataitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapenda, anakwenda hatua kwa hatua. Akisema fanya hivi, ukifanya unakwenda pamoja naye, lakini ukienda tofauti huwezi kwenda pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wamekufa kiroho. Makanisa tulio nayo kwa sasa, watu walio wengi tunaabudu pamoja, watu tunakuwa pamoja, tunatembea pamoja, lakini utajuaje mtu huyu amekufa kiroho? Sikiliza maneno yake. Unaweza kuwa na watumishi tu wakubwa sana sana sana, Wako maeneo mengi, Unatembea nao anakuambia sasa hivi bwana hakuna wokovu. Unaposikia mtu anakuambia hakuna wokovu na wokovu upo na Yesu bado hajarudi, unajua kabisa huyu tayari amekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusikae kwenye vikao vya mijadala ya kwamba hamna wokovu. Wokovu upo.
Maana hata Elia aliposema manabii wote wamekufa, Mungu alimwambia nimejisazia manabii wengi ambao hawajapiga magoti mbele ya Baali. Mungu ana watu wengi. Hata siku moja Mungu hawezi akakosa watu. Hapa katikati yetu Mungu ana watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana umeacha mambo yako yote umekuja kumsikiliza hapa Mungu. Haumsikilizi mtu, unamsikiliza Mungu. Unajua ya kwamba Mungu yeye ndio anayeweza mambo yote juu ya maisha yako. Huenda ni kitu gani kimekufa? Ni kazi imekufa, ni nini kimekufa? Unajua unaposikia kitu kimekufa, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona kitu kimekufa mwilini, unajua kilianzia rohoni. Mtu hawezi kufa tu. Ndio maana wanasema angalia mtu wanapouguza mtu anakufa, wanaanza kushika miguu. Yaani wanasema mtu anaanza kufa kupoa miguuni. Hivi niliwahi kuuguza mimi mtu akafa. Yule mtu alipumua kama masaa mawili lakini amekufa. Yale masio wanasema mapafu yananguruma tu, yananguruma tu, lakini mtu hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kuona mtu yuko hai kumbe amekufa. Ni wa moto lakini amekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuamke watu wa Mungu. Tuachane na wokovu wa kisanii. Yesu karibu anarudi na mambo yote yamekwisha kutimia. Hakuna ambalo kama yamebaki yamebaki machache. Tunasikia yaliyo mengi. Unapofanya usanii ndani ya Yesu ni wewe mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ni ufufuo na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maneno yameandikwa, hayajaandikiwa mataifa, yameandikiwa watu wa Mungu. Anasema nimewaandikia watu wangu Israeli ili tuyasome na sisi mahali popote unapoona hapa nimepungukiwa, amka mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua Ufunuo 3. Ufunuo sura ya 3. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kwa kuwa yametimilika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema una jina la kuwa hai lakini umekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu wanaojiita watumishi wamekuwa wengi. Hujawahi kukutana na mtu yoyote au mtumishi ambaye ni wale wanaobeba sasa hivi mikoba, hana kanisa, hana mshirika, hana chochote, lakini anajiita mtumishi. Haujawahi kukutana nao? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawa ukiambatana nao, yuko mtu mmoja alikuwa ni mtumishi, akaonya mara nyingi hakumsikia Mungu, akaonya mara nyingi hakumsikia Mungu, akabaki tu sasa, mimi ni mtumishi, ni mtumishi. Hata anapokuwa ameonywa, yeye anasema yuko karibu na Mungu kuliko watumishi wote wa Tanzania. Lakini mwisho wa siku alikuja kufa kifo kibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana wa Mungu, Biblia inasema tuwe wenye kukesha, tuyaimarishe yanayotaka kufa. Adui halali usiku na mchana, na hamtafuti ambaye hajaokoka, anakutafuta wewe ambaye umeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui hata siku moja hamtafuti mtu ambaye hana kitu ndani, anamtafuta aliye na kitu ndani. Kwani alimtafuta Yesu kwa sababu alikuwa anajua kwamba Yesu anakuja kukomboa ulimwengu. Ama haujasoma neno? Biblia inasema wakati mwanamke alipokaribia kuzaa mtoto, joka alipanua kinywa apate kumla mtoto wake wakati wa kumzaa. Mungu akampa mbawa, akamwambia nenda Misri. Yule joka akatema maji kama mto. Mungu akampa mabawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo adui anapenda kufuatilia wale watu ambao wanalia na Mungu kila itwapo leo. Kuwa makini mwana wa Mungu, sasa hivi mambo yamebadilika. Adui anaingia kanisa, hautajua, haumjui, agent huwezi kumuona kwa macho hivi. Unajua, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya makanisa watu wanaitanaga tu wachawi, lakini hawajui wachawi. Mchawi humjui, wala hutamuona kwa macho hivi ukamjua ni mchawi. Na hata ukimjua hautamsema sema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kitu ambacho adui ameingiza ndani ya kanisa ni watu kuvurugana ili kuwaua kiroho, ili kazi ya Mungu isiendelee. Mwana wa Mungu, sikiliza nikwambie, hapa ndani ya kanisa letu lazima tusimame kwa miguu yote kwa ushirikiano, tuombe jinsi ambavyo mchungaji wetu anavyotuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tukifa kiroho ni sisi wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu yuko mtu ambaye anatubusti kila siku, anatuombea usiku na mchana, halali wala hasinzii. Yuko Mungu wa mahali hapa, kila mtu, kila watu wanamwabudu, watu wanamwamini, watu wanampenda. Kwa nini sisi tukubali kufa kiroho? Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya, haleluya. Mimi najua watu wa hapa ndani wote kiroho wako juu, lakini Biblia inasema uwe mwenye kukesha, usije ukawa na jina la kuwa hai lakini umekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe na jina la kuwa hai. Mungu yeye ndo anayejua huyu mtu yuko hai au amekufa. Sisi tunaweza tukawa pamoja tu, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, lakini kumbe hatuko pamoja kabisa. Lakini Mungu akiingia kwenye vipimo vyake, yeye anajua kuvijaribu viumo na kuipima mioyo. Ndio maana unakuta mnakaa na mwenzio siku mbili tatu, anaamua anaondoka kwa maneno mengi, kwa mambo mengi. Unajua kabisa huyu kumbe tulikuwa hatuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua habari ya wokovu ni ya mtu binafsi kati ya yeye na Mungu. Huwezi kumlazimisha mtu swala la wokovu wa kwake. Tunaambizana tu na kukumbushana, lakini sio kulazimishana. Neno linasema uwe mwenye kukesha na kutubu ili kuyaimarisha yanayotaka kufa. Hapa tulivyo hakuna anayejua kwamba ni kitu gani ambacho adui anakifuatilia. Unapoamka asubuhi unajua tu nimeamka asubuhi, nimenawa uso, nimemshukuru Mungu. Ile sala ambayo baba anasemaga sala ya chakula. Umeomba, umemshukuru Mungu, umeamka, umeondoka. Hujui mipango ya shetani nyuma yako anaipanga kitu gani. Haujui, lakini Mungu anajua, anatupigania usiku na mchana kwa ajili ya maombi ya mchungaji wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asingekuwa anatuombea wengine tungeshalala chini kabisa. Tusingeamka kabisa, kwa sababu katikati ya changamoto kuna namna ambavyo tu ukipitishwa kwenye changamoto nzuri unaweza kusema mimi sasa wokovu basi. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu tunaye mchungaji mzuri ambaye anatuombea na kututia moyo kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Vifo vya kiroho viko vingi. Yaani sijui nitumie lugha gani, lakini nahisi mnanielewa. Kwamba niseme mfano mmoja. Yuko mtu mmoja ambaye alijiunga kanisani hapa, lakini akawa anafuatiliwa na mtu ambaye ameokoka, akamwambia hapo kanisani hapafai, usiwe unaenda. Usiwe unaenda. Sasa yule mtu kwa sababu alishauona utamu wa Yesu wa mahali hapa, hakuacha kuja, alikuja tu na mpaka sasa hivi yupo na endelea kumtukuza Mungu. Lakini yule ambaye alikuwa anampa hizo dondoo, tayari taarifa zake tunazo, yeye ameshakufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomsikia mtu amekufa kiroho, ili umjue amekufa kiroho, ana kazi ya kuwasema watumishi. Huyu namjua vizuri sana. Huyu hafai. Huyu ana Mungu. Huyu namjua tangia siku nyingi. Huyu namjua. Huyu mama huyu. Huyu hajaokoka kabisa. Sasa vipimo vya wokovu hakuna mwanadamu anayejua, ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mwenye kipimo cha kupima wokovu wa mwenzako, yaani huo sio kipimo cha wokovu, unapima madhaifu. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema mtu anaanguka mara saba na anainuka tena. Na Yesu wetu anasamehe, na Yesu wetu ni ufufuo na uzima. Wewe unapokufa yeye anafufua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukubali tu kwamba sasa hapa, maana wewe ukifa mwenyewe unajua tu kwamba hapa hamna. Kwanza unakuwa huna hamu ya ibada. Kwamba unakuwa huna hamu hata kuona wenzio. Ukiona wenzio unatamani, yani unasikia tu hasira yani. Lakini kama ndani yako Yesu Roho Mtakatifu anatenda kazi, unafurahia tu wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yani unakuwa pamoja na wenzio. Maana Biblia inasema ajitafutie ajitengana na wenzie, anatafuta matakwa yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya sana. Unajua hapa tulipo wote ni watumishi, tunategemeana. Kila mmoja ana utumishi wa kwake. Ukinipa kwako siwezi, na mimi nikikupa kwangu hautaweza. Kila mmoja anaye wake tu. Ukimwona mtu amenyamaza kimya, watu ni watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuzidi kuombeana. Ukiona mwenzako amelegalega, muombee. Tuache masuala ya kusengenyana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wakati tukiwa wadogo, labda enzi miaka ya sio na miaka si mingapi ngapi hapo, tulikuwa yani ndio mambo yalikuwa ya kusengenyana. Na sasa hivi mtu kishakuwa mtu mzima kama mimi, masuala ya vikao vikao tuachane nayo. Tumtafute Yesu. Kwa sababu yeye ndio yote na ndani ya yote. Yeye anaweza akakusaidia. Yeye anaweza akakupigania. Yeye anaweza akakutetea. Kwa nini anasema na waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu? Yeye anajua, lakini mimi sijui. Tuna tabia ya kushirikishana mambo. Unaweza ukanishirikisha hata nisiombe. Ukimshirikisha Yesu anakuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini amesema nimeketi kuume kwa Baba? Yeye anatuombea usiku na mchana. Anasema tusema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Lakini tukizungama dhambi zetu na kutubu, yeye ni mwaminifu na wa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna neno wa mtumishi mmoja Makuke anapenda kusema, wakaungana wakalihudumia lile neno. Ule nilipenda sana yale maneno. Wanalihudumia neno la Mungu. Watu wanaungana, wanakaa pamoja, wanapendana, watu wanafanya kazi ya Mungu kwa umoja, kwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiambizana hakuna anayerudi nyuma, hakuna anayetengana na wenzie. Tunaamini kabisa hapo, tunajua kabisa hawa watu wako hai kiroho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukute mtu ajaja kanisani miezi miwili mitatu, alafu anakuja anambwembwe kweli. Yaani alafu ukimweleza neno, yeye anakueleza kama mia. Sasa unajua ndio maana Paulo alisema tusiache kukutanika kama ilivyo desturi. Tukikutanika siku hata moja moja, basi tunapeana angalau yale machache ambayo Yesu yako ndani ya huyu na huyu, mnashirikishana, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua baba alikuwa analalamika sana hapo kuhusiana na swala la watu kutokurusha yale matangazo. Lakini ninaona watu walio wengi wanapambana, yani wanajitahidi sana kwa ajili ya kurusha haya. Sasa ukiona vitu kama hivyo unajua kabisa hawa watu wako pamoja. Kwani kwa sababu ndicho kilichoko ndani ya huyu baba. Anataka akirusha mahubiri watu waanze kushare, kufanyaje, kulinki na mambo mengi kadha wa kadha. Maana wengine nao ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini tunachoangalia ni kwamba Yesu karibu anarudi. Na Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, akiwa ndani yako huwezi ukafa kiroho. Unarekebisha mara moja. Kwa nini? Tayari andiko lilishasema muwe mkeshe. Kule kukesha haijalishi unakesha usiku, unakesha mchana, lakini wewe mwenye kukesha ndani yako, wewe mwenye tumaini. Biblia inasema hivi, wale watu wakakosa tumaini, wakasema tumekatiliwa mbali, lakini kumbe Mungu alikuwa anawaona. Mahali pengine anasema Sayuni amelia akasema, Bwana umeniacha, umeniacha. Akasema siwezi kukuacha wewe. Mwanamke aweza kumsahau mwanae? Hilo neno lalo Mungu kwa vile alilisema Mungu. Lakini kama asingekuwa Mungu angesema hivi mtu anaweza kumsahau mwanae aliyomzaa kweli eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yeye anasema nimekuchora kwenye kitanga cha mikono yangu, siwezi nikakusahau. Hata kama umekuaje, siwezi nikakusahau. Hakuna kitu ambacho kinamtesa mwanamke kama ukampigia mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo naye Mungu ana uchungu na wewe uliyesema Yesu ni Bwana, ukaongoza sala ya toba, ukabatizwa, alafu ukarudi nyuma, Mungu anapata uchungu mno. Hafurahishwi na haya mambo kama haya. Hafurahishwi na kusema eti anasema na una jina la kuwa lakini umekufa. Hawa watu hawataki ndani ya kanisa, hatuwataki. Lazima tukemee hizo roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Lazima tukemee hizo roho, tuende kwa pamoja. Ili kwamba Yesu akirudi atukute sote tunakwenda kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Tunakwenda kuangalia sasa vifo vya kimwili. Tufungue Yohana 11. Yohana sura ya 11 itaanza mstari wa 17. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ikawa karibu na Yerusalemu kati ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha akikaa aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuweko hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndio huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tunaangalia kifo cha kimwili. Kuna vifo vyenye utukufu wa Mungu. Tunaangalia habari ya Lazaro. Lazaro alikufa, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa nini? Alipoletewa taarifa Yesu kwamba Lazaro amekufa, akasema huyu amelala, hajafa, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ukiona mahali ambapo mtu anakufa kwa ajili ya utukufu, ina maana wale watu walikuwa hawamwamini Mungu.
Sasa usifikie kiasi hicho, maanake hutaweza kuvumilia. Mwamini Mungu, tembea na Mungu, kaa na Mungu, kaa na Mungu, kila mahali kuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Martha akamwambia, Bwana, ungalikuwa hapa ndugu yetu asingalikufa. Akamwambia huyu atafufuka. Akamwambia najua atafufuka baada ya mwisho, baadaye mwisho wa ufufuko. Yesu akamwambia mimi ndio huo ufufuo na uzima. Sasa hawa ndugu walikuwa ni rafiki wa Yesu. Yesu alikuwa anakaa nao, anakula nao, anapiga nao mastori, lakini walikuwa hawajamuelewa kwamba yeye ni nani. Yesu akatamani kujidhihirisha kwao. Sasa usitamani Yesu ajidhihirishe kwako kwa nguvu, maanake hutaweza kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Wale watu mpaka Lazaro akafa, akaja akafufuka, ndio wakasema hakika kweli wewe tunasadiki. Tunaamini ya kwamba wewe ndio uwe ufufuo na uzima. Maana Yesu alipokuwa akitembea pamoja nao, Yesu aliwahi kufufua hata mtoto wa mwanamke wa Naini. Tunakumbuka kwamba mtoto wa mwanamke Naini, mtoto wa mjane mmoja alikuwa amekufa. Yesu akafika mahali pale akamwambia usilie, akaligusa jeneza, yule mtoto akaamka. Kwa hiyo Yesu anafufua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengi walioko kwenye makanisa wanasema ni Kwaresma. Ni Kwaresma wanaosubiria kufa kwa Yesu na kufufuka kwake. Lakini kwetu sisi wengine hapa, kufa kwa Yesu ni kila siku na kufufuka ni kila siku. Na kufunga ni wakati wote na kila majira yote. Hakuna usiseme kwamba ni mteremko ni raha, hamna. Hujakaa limeibuka hili mwanamke unatakiwa uombe. Hujakaa limeibuka hili unatakiwa kanisa muombe. Hujakaa limeenda hili unatakiwa kanisa uombe. Utasema kwamba wewe ni Kwaresma kila siku mpaka Yesu arudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Huna siku yani kuna yule mwimbaji aliimba akasema mimi katika siku sita nacheka siku moja. Ukimwona mtu ambaye ameubeba mzigo ndani yake, ana huduma, ana mzigo wa Mungu ndani yake, huwezi kumkuta anacheka cheka ovyo. Ana machungu tu kila siku. Kwa nini? Kwa sababu ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna kazi ya kujenga kanisa mahali hapa. Tunahitaji fedha nyingi. Hatuwezi kufanya mzaha mwana wa Mungu. Huwezi kumkuta mtu yani kama mchungaji sasa hivi huwezi elewana naye kwa sababu kilichoko ndani yake afanyeje ili apate pesa za kujenga kanisa. Kwa hiyo akipata uombolezaji tunapush ile mimba naye inazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna mfadhili isipokuwa mfadhili wetu ni Yesu. Na tunamtegemea Yesu kwa sababu yeye ni ufufuo wa kweli na uzima. Kwa nini? Kwa sababu tumeshasoma akasema nitawatoa kwenye makaburi yao. Haijalishi umekaa mahali gani, haijalishi ni kitu gani kimekufa cha kwako, haijalishi moyo umekufa, haijalishi si umeshuka nafsi si umefanyaje, haijalishi. Kama alimfufua Lazaro ambaye alikufa kabisa na akazikwa, anaweza kutufufua hata sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali anasema, "Ee Bwana, fufua kazi yako ambayo imetaka kufa.
Amen.
Wewe ni mwingi wa rehema na fadhili, sio mwepesi wa hasira. Simama kama Mungu utusaidie." Waisraeli walipotekwa, kuna mahali ambapo waliteswa mpaka wanakumbuka kumwomba Mungu. Na Mungu alivyoomba, Mungu ni wa rehema, Mungu ni mzuri. Anapenda kusikia maombi ya rehema, anapenda kuwarehemu watu na kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja akisimama kwenye nafasi yake. Yesu, hivi unaonaje ukapoteza muda wako kila siku unamtegemea Mungu? Unasema Yesu ni Bwana. Yaani mimi nampenda Yesu. Unateseka katika mateso aina mbalimbali. Alafu Yesu anarudi, alafu uendi. Bwana Yesu asifiwe. Sote tunatamania na tunategemea ya kwamba Yesu akirudi sasa hivi wote tunaenda. Lakini anayejua ukweli wa mambo yote haya ni Yesu mwenyewe. Wakati anarudi utakuta kwenye wakati gani? Ndio maana anasema uwe mwenye kukesha na kutubu na kuyaimarisha yaliyotaka kufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu anapita kwa kina Martha na Mariamu. Anaambia huyu wakufa, anaamka. Wale watu hawaamini, wanaosubiria ufufuo wa siku zile. Unajua kumbe unaweza ukawa naye Yesu lakini bado ukayumbishwa tu, si ndio eh? Unayumbishwa tu vizuri. Kwa nini? Kwa sababu tunasoma neno la Mungu kwamba wale wanafunzi wakawa wako na Yesu kwenye boti. Boti upepo ukaja ukavuma ukataka kuiangamiza ile boti na kuiangusha kwenye maji. Wakamwambia bwana mkubwa, alafu wanamjua kabisa kwamba ni bwana mkubwa. Amka uone kwamba tunaangamia. Akawauliza, imani yenu mmeiweka wapi? Kumbe imani yao walioweka kwa sababu wao ni wavuvi, wanajua kupiga makasia, hawakumjua Yesu, wakamdharau dharau. Yesu akalala. Wewe unaweza ukawa una Yesu na ukalala. Bwana Yesu asifiwe. Usilale mwana wa Mungu, usilale, usilale. Amka, maana yake haka kajoto ni kazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukawa na Yesu ndani yako, una Roho Mtakatifu. Kwa nini amesema ukimpenda yeye na Baba wanafanya makao kwako, wanafanya makao ndani ya moyo wako. Ina maana wewe unakuwa hauna maamuzi. Unapokuwa na maamuzi ya kusema ah, nimechoka na hata wokovu, tayari umemwacha Yesu amelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Roho Kuingia ni rahisi, akitoka kumrudisha ni ngumu. Anasema mimi na Baba yangu tunafanya makao kwako. Sasa wanapofanya makao kwako, wanataka wewe useme, wao watende. Kwa nini mwanadamu hauwezi kutenda neno lolote? Yeye amesema pasipo mimi nyie hamwezi neno lolote, lakini mimi nikiwa ndani yenu yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kufufua inawezekana, kwa hiyo kufanyaje inawezekana, kila chochote ndani ya maisha yako inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu ambacho adui amekishikilia sasa hivi kutesa wana wa Mungu ni kupiga kazi zao, kupiga biashara zao, kupiga familia zao. Yaani kila kukicha tu watu wanalia tu, wanalia tu, wanalia tu, lakini Yesu ni ufufuo na uzima. Na madhabahu yetu inasema Yesu ni chemchemi ya maji ya uzima. Hamna aliyemkimbilia Yesu alafu Yesu akamwacha. Kila aliyesema Baba alisema mwanangu. Akasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Kama umekuja kwa Yesu lazima upokee pumziko. Mateso na dhiki Biblia inasema hayana budi kutukia. Maana yeye amekwisha kushinda ulimwengu. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunapambana na mtu aliyeshindwa? Mtu aliyeshindwa siku zote na akafungwa. Alisema Petro, juu ya mwamba huu nalijenga kanisa langu. Hakuna cha kuzimu, hakuna cha nini, hawawezi kukuweza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye Petro weka wewe kwamba mimi hata kama napita kwenye machangamoto ya namna gani, Yesu anaweza kunisaidia. Hata kama nimeanguka wapi, Yesu anaweza kuniinua. Hata kama nimelala njaa, Yesu anaweza kanipa chakula. Hata kama watoto si wametesa. Maana kitu ambacho adui anachopambana nacho sasa hivi ni watoto watese watu waliookoka. Mimi nimesema hivi, kwa kuwa alishatoka tumboni, alishatoka tumboni tayari, huyo ni wa Mungu, na mimi nasimama kwa miguu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haijalishi ni wapi unapita, haijalishi ni changamoto gani imekukumba, imekaa muda gani. Kwa nini? Kwa sababu Yakobo ulipofika wakati wa kutoka kwa Labani alikuwa hajui, lakini Mungu alikuwa amefanya naye agano. Unatakiwa ujue wakati nimepita kwenye hii changamoto kwa muda gani, natakiwa nitatoka wakati gani. Usiridhike na jaribu. Unakaa kwa jaribu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka mpaka wa 10 na ngapi? Hakuna, lazima tukae tuhojiane na Mungu. Jaribu hili mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua unaweza ukapita kwenye shida mpaka kwa izoea ukaona ni sawa tu. Ukiamka asubuhi labda mtu kwa mfano, maana huku kwetu hivi riziki hamna. Ujala leo kesho utakula. Mtu amezoea hali yani hali chakula mpaka ameshazoea. Yuko mama mmoja alikuwa na mwana maombi. Huyu ni mwombaji kweli. Ananiambia wiki nzima hii nimefanya kazi sijapata hata 100. Nimeamua tu kufunga. Namuuliza unafunga, unaomba nini? Sina chakula, sasa nafanyaje? Hapo tuna hayo sio maombi. Hao ni kushinda njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu angekuwa na chakula angekula. Lakini kwa kuwa hana chakula aliamua kufunga. Nikamwambia sasa hiyo funga ni ya namna gani? Kwa sababu hata haujakuwa yani unaombea nini? Kwa mimi unaombea nini? Akasema mtumishi, sina chakula, sasa nafanyaje? Si afadhali tu nifunge. Sasa na unapofunga wakati unajua sina chakula ndio maana nimekaa na njaa, huwezi kuwa na maombi. Unawaza na hivi naweza nikapata kitu nile kweli? Si kweli eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anasimama kwenye kila eneo. Iwe ni sehemu ipi, iwe ni kazini, iwe ni nyumbani, iwe ni ndoa, vurugu zimekuwa ni nyingi, lakini hakuna mahali ambapo Yesu anashindwa kuingia.
Kweli kabisa.
Mkaribishe Yesu kila mahali. Mkaribishe Yesu kwenye kazi, mkaribishe Yesu kwenye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka huu tumeambiwa ni mwaka wa kwetu. Imekuwa ni anasema mchungaji alisema ni mwaka ambayo ni mgumu, lakini kwa mwenye Yesu hawezi kutembea kwa ugumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwenye Yesu kauli mbiu ya mwaka huu wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hautatikisika nao wakaa milele. Mlima Sayuni hautikisikagi. Ndio maana nikasema haijalishi changamoto ni lazima, kwa sababu hakuna mtumishi wa Mungu yoyote ambaye amepita katika utumishi hajajaribiwa. Kwa hiyo utambue jaribu, ni huyu ni Mungu ananijaribu au ni shetani anajaribu au ni mwili au ni mawazo. Kila kitu ndani ya mwanadamu kinajaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukijua ni mwili unakujaribu, labda unatakiwa uombe, unaona umechoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amjaribu mtu kupitiliza anavyoweza. Na kama ni adui lazima taarifa zinakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa na jaribu, una amani. Unajua kabisa hapa Mungu yupo ananipigania. Na kama unajaribu, unanung'unika, unalalamika, unalala, unafanya hivyo, unajua kabisa hapa hamna Mungu. Lakini Mungu akiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo mazuri yanamfanya mwanadamu Mungu anamkumbuka. Mimi nampenda sana dada mmoja anaitwa Dorcas, laiti tungekuwa watu wakifa tunakutana huko mbinguni. Sema tumeambiwa tunavalishwa mwili mmoja, ni kuabudu tu mtakatifu, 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 hakuna kuonana kuulizana maswali. Dorcas alitenda matendo mazuri, alipokufa wale watu wakalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nawaza, je, mtu nikifa sasa hivi hapa nakumbukwa kwa kipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbukwa kwa kipi? Je, watu watalia? Kuna atakayetoka chozi kwa ajili yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yupo kia na Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Dorcas watu wakalia wakasema huyu hazikwi. Huyu haingii kaburini. Kwa nini? Kwa sababu bado tunamtaka. Anatushonea nguo. Wakati mwingine wao alikuwa anapika kauja na wagaia. Bwana Yesu asifiwe. Tusipende kula kula ya mavitu yao wanaopika huko siku kwenye manini yao. Maagano utaweza hayo? Uyawezi. Wanapiga dua hivyo. Asikia nafahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kambi moja, jicho moja haliwezi kata, anasema maji matamu na machungu. Wewe simama kwenye neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ukumbukwe na Mungu. Ukumbukwe kwa matendo. Nikasema Bwana Yesu, hata unikumbuke kwa neno labda hata moja tu basi. Angalau usiniache. Mwanadamu hawezi kumuona mwanadamu mwenzie. Kwa nini hapa sasa hivi kila mmoja amelala kwake, ameamkia kwake? Umemwambia nini Mungu? Hatujui. Umekuja kukutana na Mungu vipi? Hatujui. Kila mmoja tu ukimuuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ujue kwamba kila mtu ana mawazo ya kwake. Baada ya kumaliza somo, nikiuliza maswali kila mmoja atajibu kivyake alivyoelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu yeye anajua kuyapangilia. Kumbuka mahali Biblia inasema kumbuka ulikoangukia ukatubu. Kumbuka nadhiri, kumbuka sadaka ulizoahidi, kumbuka ili Mungu akukumbuke kama alivyomkumbuka Dorcas. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napambana sana na vifo vya kiroho kwa sababu unaweza ukajitumainia kwamba mimi nimeokoka siku nyingi, wokovu wa siku nyingi hata haumsumbui Mungu. Mungu ana wokovu wa sasa. Sasa hivi umeokoka ama bado? Ukisema nimeokoka miaka 20, hiyo hata haitusumbui sisi. Tunaangalia leo umefanya nini? Leo unafanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuangalii sijui zamani zile ulifanya nini. Tunaangalia sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu anasema mtawajua kwa matunda yao. Sasa kuna wengine wana tafsiri tofauti, wanasema mtajua kwa matendo yao. Hakuna. Matendo yanazaa matunda. Ili tukujua kwamba wewe una matendo gani, tunaona matunda. Matunda yanaanza kwenye kinywa. Nini unanena? Nini ambacho kinatokea kwenye maisha ya kwako? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajivunia huyu Yesu kwa sababu yeye ni njia ya kweli na uzima. Yeye anaweza mambo yote. Yeye anatusaidia kila kitu. Hakuna ambacho Yesu anashindwa kukifanya. Akasema nitawatoa kwenye makaburi yenu nyie, ndio mtajua. Sasa yani wewe usitake akulazimishe ujue. Jua yupo na anaweza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoamua kumtumikia Mungu, mtumikia Mungu kwa nguvu. Unapoamua hautaki, ni hautaki, kaa hautaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukikutana na watu fulani fulani hivi kwa maeneo ya kwao, anakuambia sasa hivi washirika hawasikii, washirika hawaeleweki. Nyie wachungaji mnaeleweka? Unamuuliza. Maana kama mshirika haeleweki, na maana baba kwanza haeleweki alafu ndio mtoto, si ndio? Mama kwanza haeleweki alafu ndio binti, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini kanisa lisieleweke? Lazima kanisa lieleweke, maana mtu unachunga watu wakupeleka mbinguni. Kama hawaeleweki, nani unampeleka mbinguni? Maana inasemekana kwamba wao watatoa hesabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe hesabu yako basi iwe ijulikane, kama ya kutoa kutoa, ya kujumlisha kujumlisha, kugawanya kugawanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sisi tumegundua, yaani tumekuja kugundua kama mtindo kwa kuwatesa watumishi kweli kweli yani. Lakini mimi naamini hapa ndani kwetu na wale wanaotusikiliza mahali popote, watu wanaoitegemea madhabahu ya Chemchemi ya Maji ya Uzima hawafanyi usanii. Wanamsikiliza Mungu na watamuona. Bwana Yesu asifiwe. Kama sisi tulimuona, hata na wewe utamuona pia. Hata na yule atamuona pia. Hata na wengine watamuona pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mama mmoja alikujaga hapa anaumwa kansa ya ziwa, linachuruzika hivi. Hey. Akasema, anakuja anasema, mchungaji, nimesikia wewe unaombeaga watu wanapona. Mchungaji, nimesikia unaombea watu wa ukimwi wanapona. Mchungaji akamwombea yule mama. Yule mama ziwa likakauka. Mimi nilishangaa nikatetemeka. Ni nini hajapewa dawa? Ni imani ya yule baba. Yaani mimi nikasema jamani, Bwana Yesu niongezee imani. Kwa sababu kwa hali hiyo ya ile nyonyo mimi nisingejua kama itakauka.
Mimi singejua, lakini nikawa kama Martha, nakujua utakuja. Yesu akasema, mimi ndio huyu niko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua mistari ya Biblia lazima itimie kwa mtu. Haitapita bure. Anasema hata yodi moja haitadondoka, lazima itimie. Itatimiaje? Anasema nimekuja kuwapoza wagonjwa. Lazima wagonjwa waumwe ili waponywe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakiponywa ndipo utukufu unamrudia Mungu. Siku moja akasema, baba anasema yote nimepita, akasema kufua. Nikasema Mungu, naomba tu rehema kwa ajili ya mambo haya. Maana yake biashara hakuna kitu kigumu kama kuletea habari ya msiba. Kipindi fulani tukawa tunadanganyana na wanamuombi fulani, akasema hili likitokea nakwambia, nikisikia tu habari mimi nasema kwa jina la Yesu, wewe letea taarifa amefariki. Kinachofuata ni nini? Hivyo. Nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haya mambo hatutaki yatokee, yapo lakini kwa wakati wake. Ukaletewa taarifa ukasema hamna shida. Amenani? Sawa, mfunikeni hapo. Baba, katika jina la Yesu. Wapo wengi hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wanasema wanafanya tu. Ukiona hivyo ujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba msaada wa Mungu. Tunahitaji msaada wa Mungu sana. Usije ukajikuta umeomba kajaribu umekashinda ukafikiri na kakesho utashinda. Yaani hivi, haushindi kwa sababu unashinda, unashinda kwa sababu Yesu anakushindia. Bila Yesu hautaweza. Kama ile jaribu limejitokeza linatakiwa ushinde, utashinda. Lazima usijisemelee. Unajua sema wamejaribiwa kwa maneno ya vinywa vyao. Nikasema Bwana Yesu tusaidie tu. Baba anasema anataka kufua. Sasa Mungu tusaidie tu haya nayo haya. Maana wakati limejitokeza jambo kama hili, kinachoanguka kwanza ni nafsi. Hivi itakuwa kweli hii? Hamna kitu kigumu. Kama unaona tayari mtu alikuwa anafanya hivi, fanya tayari. Unaambiwa mama jipe moyo. We. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu atusaidie. Kila mmoja apewe jaribu size na size yake. Bwana Yesu asifiwe. Usio kafikiri kwamba yule alipewa na wewe ukipewa utaliweza. Kila mmoja anapewa la kwake. Mtumishi wa Mungu mmoja akasema walienda kwenye msiba. Wakutana na bibi mmoja ni mchawi kweli kweli. Kijana amesoma vizuri, amesoma, amemaliza masters, amesoma, ameajiriwa. Ni benka, yuko benki. Siku si nyingi, jirani ni bibi, bibi akamchukua msukule yule kijana. Mama anatoa taarifa, mtoto amekufa. Ah, Bwana wewe. Sasa hiyo ni kufungwa tu mkanda kwenye tumbo na kuanza kilio. Na wokovu jamani. Ndio maana Yesu anasema farijianeni kwa maneno haya. Akasema mtumishi akaenda kwenye msiba. Watu wanazunguka kutoa heshima za mwisho. Kumbe bibi amemshikilia kijana nyuma ya mlango. Kijana amevaa boxer, amemshikilia. Sasa hii nguvu ya kumshikilia kijana, bibi ni mchawi. Nikajua hizo sio nguvu za kawaida, amemshikilia kwa nguvu za kichawi. Kwanza ameharibu ufahamu, hana namna, amemshikilia tu kijana amesimama hivi. Sasa yule mtumishi akapita, wanazunguka round, heshima za mwisho, heshima za mwisho. Hizi heshima za mwisho na sijui nini hizi nazo. Heshima za mwisho, heshima. Mwingine anasema wewe utakoma. Mwingine yani wanaoliliaga ni wachache. Mtumishi anasema akapita hivi, yuko na mtoto, watu wana neema hizo kubwa. Mtoto akamwambia baba, kuna mbwa kwenye jeneza. Mtoto yuko na mtoto, baba akamwambia twende kwenye msiba. Baba na mtoto anamwambia baba, na mimi nakusindikiza msibani. Wakapanda kwenye gari, kaenda kwenye msiba. Zunguka, aka baba, nimeona mbwa kwenye jeneza, amefungwa tai. Mbwa yeye. Mtumishi akamwambia, ah, wewe nyamaza. Akamwambia baba, njoo uone, nimeona mbwa kwenye jeneza. Kufika kwa mbwa. Mbwa mweusi, amelala kama mtu, amefungwa tai. Unaweza kufikiri wampita watumishi wangapi mahali pale? Sio watu wa makanisa yao wanasema Yesu ni Bwana. Hawajapewa macho. Mwambie Mungu akupe macho ya kiroho. Hey, usitafute tu uzima na uhai, tafuta na macho. Bwana Yesu asifiwe. Mama analia mtoto amekufa. Kumbe bibi amemshikilia nyuma ya mlango na ni mlango nyumbani kwao. Mtumishi akapita akastopisha, akamwambia mchungaji, tulia. Kuna kitu nimeona. Akamwambia Mungu, naomba ufungue macho ya watu hawa wapate kuona jambo hili. Akafungua macho. Mungu akafungua macho mara moja. Kwa nini? Yule kijana Mungu alitaka kujidhihirisha kwenye ile mboma. Bwana Yesu asifiwe. Alitaka kujidhihirisha kwenye ule mtaa.
Alitaka kumfichua naye, imeandikwa mwanamke mchawi asiishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasiishi hao, wakiishi wanatuharibia watoto, wanatuibia watoto kwenye yaani Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia mtu anakuambia ni mchawi alafu sio mchawi, unasikia vibaya sana, mimi nakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtumishi akastopisha. Mchungaji amesimama pale na joho lake, ghafla wanaangalia kumbe ni mbwa. Mtumishi kaanza maombi, Baba ninakusihi kwa ajili ya utukufu wa jina lako, dhihirika mahali hapa. Mbwa akakurupuka kwenye jeneza. Mbwa anakurupuka, kijana anakurupuka nyuma ya mlango. Anatoka na bibi. Kijana amevaa boxer, bibi amemshikilia. Bibi sasa, jamani, bwana hizi aibu mimi jamani, nyie. Alafu ukute ni mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Bibi hakubali, ameng'ang'ana. Anang'ang'ania kijana, anataka atoke. Vile anavyokurupuka mbwa kwenye jeneza na kijana anakurupuka hivyo hivyo. Mwisho wa siku kelele zimezidi nyuma ya mlango. Nyuma ya mlango, si unaelewa mama anakaga ndani. Wamama walikuwa wamekaa hawamuoni bibi na kijana. Ghafla wakaona, "He, mama nanili jamani, kumbe ni wewe. Kumbe ni wewe." Sasa na serikali yetu wanataka uchawi, si unaelewa? Usalama wa taifa, usalama wa polisi wakaja wakamchukua bibi, kijana akaombewa, kijana akafufuka. Mbwa amekufa naye. Kwa hiyo wakaenda wakazika mbwa. Sasa kaburi linajaa wazi, si kuna mtu kwenye jeneza? Wakazika mbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi wewe mwanakijiji ambao umekutwa kwenye hali kama hiyo, inakuwaje? Hicho kijiji utakaa? Utatamani kukaa kwa polisi mpaka ufe, si ndio? Tumuombe Mungu atupe macho ya rohoni. Ukipewa macho ya rohoni utamwona adui yako. Laiti watu wangekuwa na macho ya rohoni wasingeweka mbwa kwenye jeneza. Wameenda mochwari, ndugu, wameosha maiti, wameitia ndani ya jeneza, wameleta nyumbani. Haleluya, tutaonana kaka yetu, tutamuona. Na hizi nyimbo nyimbo naweza mboga kwenye msiba hizi. Kaka yetu tutamuona. Alafu mtu amepigwa risasi akiiba. Watu tusifarianeni kwa maneno ya ajabu, tufariane kwa maneno ya Mungu. Itafikia hatua tutaelezanaga tu ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana anasema Waswahili wanasema ukweli unauma, lakini upo. Kwa hiyo kijana akatolewa ni mzima, akavalishwa nguo. Kijana alikuwa wapi? Alikuwa kwa bibi. Unafanyaje kwa bibi? Bibi amemchanja kijana fai. Bibi amemlisha mavitu ya ajabu, kijana fai. Mpaka hajarudi kwenye hali yake, anashangaa kama sio huyu Yesu. Na Yesu alikuwa amekusudia nini kwa ajili ya kijana? Ni rahisi sana kusema, "Ha, mimi nimeokoka, siwezi kuibiwa." Unaweza ukaibiwa. Uwe mwenye kukesha. Kwa sababu kitu kidogo tu kinakutoa kwenye mstari. Naye adui hasubirii. Anasema one mistake, one goal. Yaani unawindwa hatua kwa hatua. Kwa makini unachonena, kwa makini unakokwenda, kwa makini unachofanya. Kwa nini? Kwa sababu hata yani ni neema ya Mungu. Ni rehema za Mungu tu zinatufuatilia kwa kweli. Kwa siku nzima hauwezi kuniambia unatembea mtakatifu hivi mpaka mara usiku. Uongo. Umekasirika, umeshakunja sura, tayari ni shida. Umeshaambiwa hiki umekasirika, ni tabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Toba itatusaidia. Neema ya Mungu ikitufuatilia. Tuwe wenye kukesha. Kwa nini? Kwa sababu adui amekuwa mkali, kwa sababu anajua wakati wake ni mchache. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anapambana ili uvunjike moyo. Anapambana mno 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 mno, kila eneo, kila mahali, sio baba, sio mama, sio kijana, sio nani, watu wanalia tu. Lakini laiti Mungu anasema kweli, hawa ni watu wangu Israeli, ninawapenda, nitawatoa kutoka kwa makaburi yao ili wajue kwamba mimi ni Mungu wao. Sasa Mungu akitaka kujidhihirisha kwako, yaani akikutaka kwa uzuri, usipotaka, kama anakupenda atakutaka kwa ubaya huo huo, akupige sawa sawa ili useme Yesu ni Mungu. La sivyo usiposema unakwenda na maji. Nayo ni neema hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaokolewa sio kwa sababu tumependa, tunaokolewa kwa sababu ya hii neema ya Mungu. Neema ya Mungu ingalipo, tutembee katika hii neema. Tukiendelea kwamba Yesu tusaidie, tunahitaji msaada wa Mungu kila siku. Hakuna siku ambayo mwanadamu unaweza ukatembea kwenye neema ya kwako hauna. Ukusema tu Yesu ni Bwana, hii nayo ni neema. Kwa sababu tulikuwa wapinzani sana wa wokovu, lakini kumbe wokovu upo. Na tulikuwa wapinzani kwa nini? Kwa sababu tumewasoma watu waliookoka eti hawafai. Na nikakwambia Yesu hana sababu na watu, ana sababu na mtu.
Mtu ambaye ni wewe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwenye nafasi, kwa sababu wokovu wa kwanza ni mzuri mno. Ukiupoteza wokovu wa kwanza, kuja kuutafuta hutaweza kuupata cream kama ule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu kila siku ananena nasi. Kila siku. Hakuna siku ambayo Mungu hasemi na mwanadamu. Anasema na sisi maneno ya uzima kila siku. Kwa nini? Kwa sababu tukiangalia katika Biblia, hawa wana wa Israeli ni shule kwetu sana. Kila mahali walipofanya dhambi, namkumbuka mtumishi mfalme mmoja alikuwa anaitwa Yosia. Yosia alitawala wana wa Israeli au taifa la Israeli akiwa ni miaka 8. Kijana yule alifanya yaliyo mema machoni pa Bwana mpaka Mungu alijivunia. Akavunja mahali pa juu, akavunja maashera, akavunja sijui manini, piga sambaratisha kila mahali mpaka Mungu akampenda. Sikiliza, unapoambiwa kwamba umeokoka, sio kwamba umetangaziwa, unabarikiwa, unainuliwa, unapewa sijui kila kile. Utapewa ukiwa umekaa, ni mapambano. Ni mapambano. Kwa nini tunachukulia wana wa Israeli walivyoambiwa mtakwenda Kanaani kwenye nchi ya maziwa na asali? Hawakwenda tu hivi mradi mradi hivi. Walipita kwenye changamoto na wakapita katikati ya mataifa. Mataifa wale wasiomjua Mungu. Mungu akamwambia anawapitisha hapo hapo ili mjifunze vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunapopitishwa kwenye changamoto tunajifunza vita. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa na mpango mzuri na sisi sana. Mpango mzuri mno na mwanadamu. Lakini mwanadamu alipoharibu pale kwenye bustani ya Eden, ikafikia hatua sasa mwanadamu anatakiwa amtafute Mungu. Sasa usipomtafuta kwa bidii haumuoni. Wewe utalia tu kusema Mungu hayupo. Yupo. Hakuna chochote unachokifanya alafu ikawa Mungu hayupo. Mungu yupo kila siku. Ndio maana unapumua. Pumzi unayopumua hujui ni ya nani, inatoka wapi. Wewe unaamka tu asubuhi, unachojua unashusha mguu chini, unatupa shuka, mkono umenyanyuka, umenyooka, miguu imeshuka chini, umewaza step ya kwanza ilikuwa na mahali fulani, umejifungia, umefanya unachoka, unarudi. Haujui unafanya hivyo kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Tunashinda kwa nini? Kwa sababu adui anapambana na sisi. Asingesema tunashinda kama hakuna vita. Vita ipo. Samuel, wale wana wa Israeli wakamwacha Mungu, wakaenda kuabudu miungu mingine, wakaabudu sana, wakapigwa, wakamwomba Mungu, wakamwambia Samueli, tuombee maana tumekosa. Samueli akasema, naombaje? Nyinyi kwa nini mmefanya hivi? Wakasema tuombee. Wakatoa sadaka ya ndama. Walipotoa ile sadaka, Biblia inasema Mungu akapiga mshindo mkubwa. Kwa hiyo Mungu hahesabu, angelikuwa anahesabu, wangelikuwa wanahesabiwa hawa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nao sisi nasi tuliookoka, Mungu anazijua hesabu za hatua zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Cha msingi ni kusimama katika neema ya Mungu. Hiki kitu ulichokipata ni cha thamani sana kuliko unavyovitafuta vingine. Alhamisi ya Jumanne tulifundishwa mbegu. Mpanzi alipanda mbegu, zingine zikaanguka kwenye miba, zingine njiani, zingine kwenye miamba na zingine kwenye udongo mzuri. Mchungaji akatuuliza swali, katika hivi vyote hizi mbegu zote, kila mmoja atafakari, katika hizi hamna ambayo wewe upo. Hakuna atakayesema kwamba mimi nimeoteshwa kwenye udongo mzuri na zaa moja 160, ziko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna za kwenye mwamba, kuna za kwenye miiba, kuna za njiani zinazosongwa, zinazoliwa na ndege. Katikati yetu tu sote hapa tupo. Unasikia neno la Mungu vizuri, unashangilia, unashangilia. Linakuja jaribu, unasema kanisa gani hili? Naye kanisani sasa ukishakuwa na miiba nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile miiba inayochoma kwenye mbavu kila kukicha, na yenyewe nayo inaleta shida. Maana Biblia inasema ameweka madhaifu kwa watu fulani ili wao ujikwae. Alafu ukijikwaa adui anatumia milango, wewe unabaki. Sasa nani wa hivyo? Kila mtu anapambana na hali yake, ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pambana na hali yako ya Mungu. Unafanya kazi huku unajua kwamba Mungu yupo. Fuata maagizo ya neno la Mungu. Fuata maagizo unayofundishwa kila siku. Uzuri mmoja sisi hapa mafundisho yanapita kila aina. Utasikia leo bomoa malango, utasikia leo sijui kiplefti, utasikia leo minyororo sijui iliyotufunga, utasikia leo makaburi ya mababu. Hakuna mahali ambapo tunaweza tukajifanya kwamba sisi hatujasikia. Kila mahali tumepita. Tunapitishwa kila siku. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada zetu zinakuwa ni nzuri. Kwa nini? Kwa sababu amesema akiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu.
Lazima tujivunie Mungu. Lazima tujivunie Yesu. Kwa nini? Kwa sababu amesema yeye ni ufufuo na uzima. Mahali popote unapoona hili jambo linakufa. Unajua hamna mtu ambaye anakipenda kifo japo kipo. Na tumeambiwa kwamba kwa kuwa walitenda dhambi au baba zetu au na mama yetu, tutakufa. Lakini tufe kwa wakati. Vifo vya watoto vimekuwa vingi, vifo vya vijana vimekuwa vingi. Yaani ukisikia kijana amefikisha miaka 50 unafanya kunyosha mikono juu. Kwa nini? Kwa sababu maovu yamezidi, mambo yamekuwa ni mengi, lakini kitakachotusaidia sisi ni maombi ya toba. Mwana wa Mungu, tumlilie Mungu, tumuombe Mungu. Nikamsikia mtumishi anasema hivi, unasikia wazee wa kanisa wanashauri, wazee wa kanisa wanakaa wanasema serikali imebana pesa, imefanya hivi, imefanya hivi, wakati wao wenyewe wamekaa mahali Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi sio nyakati za kutupiana mipira, ni nyakati za kusimama kila mmoja na miguu yake. Sio nyakati za kuangalia maovu ya mtu na madhambi ya mtu, ni nyakati za kusimama. Wewe, Mungu anakuona wapi? Anakuangaliaje? Mungu anataka nini kwako? Mungu anataka nini kwangu? Tusaidiane kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu maombi ndio msingi. Hakuna namna. Sasa tunasemaje na Mungu? Tunasema na Mungu kwa maombi. Tunasemaje na Mungu kwa ajili ya watoto wetu? Ni kwa ajili ya maombi. Tunasemaje na Mungu kwa ajili ya ndoa za watoto wetu, ndoa zetu? Ni kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanataka kutoka kwenye ndoa, watu hawataki kukaa kwenye ndoa. Wamama, watu wazima hawataki ndoa. Yaani mwingine ukimwona anasema nimepata mchumba nataka kuolewa, mfue kumhurumia. Kwa sababu hajui anachokifuata huko. Lakini ni andiko, kila mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mwenzie, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe tu Mungu kwa sababu neno la Mungu linasema atawapa kila mmoja kufanana naye. Ukipewa ambaye hafanani lazima hamtakaa. Na wengine tuliwaiaga tukapewa tu ambao hatufanani, lakini tunapambana hivyo mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Hey, haleluya. Hamna namna. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Mama mmoja akaniambia, Mama Rose, unaona nilivyochoka? Nimechoka eti mtumishi niombee. Nikamwambia ndugu yangu, sote tunaomba. Akasema hamna kuna tani afadhali. Mimi sasa hivi maombi iliyo nayo yaomba sasa hivi nataka afe. Nikamwambia wewe. Akaniambia kinachotoka kwenye kinywa kimejaa moyo. Hatania alafu acheki. Anasema laiti na mimi ningalisikia na kuwa mjane kama watu wengine. Laiti na mimi ningalikaa sina kama watu wengine. Lakini kila natamani hata nimwekea simu sema kwa nimeokoka. Hapo tayari ameshaua. Alafu akumbuki alisema akiingia anaingia kwenye maombi, Baba nisaidie, hakumbuki hata toba, hajui. Amesongwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposikia mtu anasema huyo afe tu. Mwingine mtoto analewa, anakunywa kwa kusema jamani analewa sana, angekufa tu akaniondolea uzia. Kwa nini usimwambie Mungu, Mungu iko siku najua utambadilisha. Maana mzuri yupi sasa? Wewe una uzuri upi? Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume huyu ananitesa, ananifanya hivi, anakuja, ananipiga. Kweli anamfanya vitu ambavyo sio vizuri, anamfanya vitu vibaya mno. Tuka na matusi makubwa ya nguoni mbele za watoto. Miaka nenda rudi. Karibia sasa inafika miaka 10. Anasema Mungu Samisi unipumzishe tu, ukaniondolea mbali huyu mwanaume. Na watu hao sasa hawafagi. Hawafagi hawa watu kabisa. Nikwambie siri moja. Hawa watu Bwana wamewekewa akiba. Omba tu neema ya Mungu uweze kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wasumbufu na watesi. Huwezi kuomba afe afe afe. Wewe ni nani unaua? Huwezi. Mungu anaua sana, anataka kuua. Wakati umefika mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo mama tuna kazi. Mama mtoto amekuwa mbaya ni mama. Baba anaenda kinyume mama. Kanisa mama. Hey! Jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya baba wa kanisa hili. Wanajibidisha sana. Na wanampenda Mungu. Na tuzidi kuwaombea tu. Kwa sababu Mungu akiwa upande wao hakuna aliye juu yao. Sababu kazi mwivi haji ila auwe, achinje, si aharibu. Lakini sisi tumepewa mamlaka ya kuharibu, ya kuchinja, ya kuua, ya kukatakata, ya kubomoa, ya kufanya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashindwa wapi? Moyo. Moyo ukichoka maombi hamna. Moyo ukikataa umekataa. Lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Naye tumepewa akili tuzitumie. Mmoja akaja akaniambia, mama, sasa amenitishia panga. Hii ni amenitishia kama mara 7. Ananoa panga hivi. Anakwambia wewe iko siku tutanoa hiyo shingo.
Anakuja. Bado uko hapa unakula tu unashiba wewe. Iko siku naondoa hiyo shingo. Mara ngapi? Mara 7. Nikamwambia mara ya 8 ataondoka na kichwa. Hivi umepewa akili? Mtu anakutishia panga mara 3 mara 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukija ukatwe shingo utasema ulikuwa hujajua. Anasema imeandikwa na kuchukia kuachana. Wewe hujasoma maandiko. Yesu alipoona wanamuua, Biblia inasema akapita katikati yao akasema. Sasa wewe unasubiria. Bwana Yesu asifiwe. Hatusemi watu watoke, lakini ukiona naye amezidi, akija anapanga kwenye ukuta. Wewe bado upo, utakuondoa kichwa. Anafanya wimbo, wewe iko siku ataondoa kichwa. Nimwambia akija mara ya 8, kama akikosa ya 8, subiria ya 10. Kaa kwa makini mama. Ehe, anapofanya hivyo, mimi napanda tu kitandani anajifunika. Si unaona jinsi ulivyoshangaa, wewe ungefanyaje? Ungekimbia kama unampenda. Bwana Yesu asifiwe. Tu kusema unaondoka ni rahisi, unaenda wapi? Huko ulikotoka panafaa. Kuna dada yako naye amerudi, kuna naye amerudi, na wewe unarudi, wote mnajikusanya. Si unang'ang'ania? Ikiondoka basi utamkuta Mungu huko mbele ya safari, si ndio? Haifai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe tu, maana Mungu hakuna lisilowezekana kwake. Kama aliona mifupa mikavu kwenye bonde, na ile mifupa mikavu akaifanya ikawa jeshi kubwa, ikapata pumzi, ikapata nyama, ikapata ngozi, kipi kimshinde Mungu? Kipi kimshinde Mungu? Ni wakati tu haujaja. Mnasema na uzee huu atabadilika kweli? Asipobadilika atajua mwenyewe kwa mbele ya safari. Wewe ng'ang'ana na Yesu. Ikiwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu bado hajarudi, unajua eh? Na hatujui anarudi lini. Cha msingi ni kusimama kwenye nafasi yako. Ombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jinsi tunavyoenda ndio jinsi mambo yanazidi kuwa magumu. Nyie mnasema mvua hazinyeshi, vyakula vimepotea, Mungu asikii, Mungu anasikia, Mungu ana uchungu vibaya mno. Wewe yanafanyika, tumesikia mawili. Mungu anaona yote dunia nzima. Haya mambo yamekuwa ni maovu. Nchi fulani sitaitaja. Watu wako kwenye haisi, wamepanda kwenye daladala. Wanafanya mapenzi mwanaume kwa mwanaume ndani ya gari. Kawaida tu. Tena ni vizuri. Kwenye haisi wamepanda, hao wako hapa nyuma, hao kwenye siti, hao kwenye hii, dereva anaendesha, hao anafanya mapenzi. Na mwanaume kwa mwanaume. Mungu ananyamaza tu. Kama ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Ungefanya nini? Hivyo vitu vya namna hiyo. Tumshukuru Mungu. Arusha kwetu hamna. Hatujaviona tu. Wewe usitake hata kuviona. Hutaweza kuvivumilia. Utasema wafe, wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana mchungaji akasema tuombe kwa ajili ya ndoa za jinsia moja. Ni chukizo mbele za Mungu. Na Mungu imeandikwa kabisa kwenye Biblia. Haijasema eti kwamba sijui mwanaume imeandikwa wazi. Hawa watu hao wanaofanya vitu vya namna hiyo ni uovu. Ni uovu mkubwa sana. Sasa Mungu anaangalia leo, anaona haya watu 6. Labda ICC inapakia watu wangapi? Hao kwenye kiti cha nyuma wawili wawili. Hapa kwenye kiti cha dereva hivi. Sasa dereva hivi anaendesha gari hao na Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwana wa Mungu, tunaisia kucheka hapa kwa sababu tuko hapa ndani ya hili kanisa la Alfa na Omega. Mungu anatushika kwa mikono yake, lakini yapo mambo mabaya sana sana. Niliwaambia majuzi, naenda kwenye mkesha saa 5 kasoro napanda. Watu wanagombana wanagombana, wanagombana wanagombana. Kumbe watu wanamgombania mwanaume, wanaume wawili wanagombania mwanaume mwenzao. Huyu wangu, huyu wangu, huyu wangu, huyu wangu. Baba watoto wangu. Alafu kijana anakuambia, huyu ni baba watoto wangu. Kweli? Hivi mama yake, unajua mama yake hajui? Ukiambiwa wewe, ukija ukiambiwa hivyo utasema ni umbea. Wewe fuatilia. Mimi nikiambiwa kosa la mtoto napigaga, alafu baadaye waulize si sawa. Napiga kwanza mpaka anatoka tena, baadaye nakuja kujua kumbe alikuwa hivi, nimeshapiga. Sisubiri kuulizia. Nimemkuta mtoto wako anapigana. Akija unakamata shingo. Kwa nini ulikuwa unapigana? Dunda, dunda, dunda. Nakuja kutafuta ana makosa yupi, hata kama ni yeye si yeye nimeshampiga. Kwa nini alienda kupigana huko? Sio unasema oh, wanamuona mtoto wangu, wanamuona au tembei na yule mtoto. Kitu ambacho nilikishangaa. Mtoto wangu mmoja, yani mdogo, anasoma darasa la 3 kama sikosei. Leo hii ndio ananiambia mama, mimi nishaenda naendesha ringi mpaka dampo.
Ringi. Alafu sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unaona ni jambo jepesi? Unapika chakula, tafuta mtoto, jamani mwitiani basi Zefania. Mwite jamani, mwite, hayupo. Ana miaka ya kutosha, anataka anakaribia kuita baba, ananiambia mama. Siku zile unajua mimi nilikuwa naendesha ringi mpaka dampo. Hivi unamkania? Kuanzia Migungani mpaka dampo, pana umbali gani? Tusijifunze kutetea watoto. Kamata mtoto wako, tandika, muulize kitu hiki ni vipi, akueleze ukweli. Na ukikuta mtoto amemchapa mtoto wako, usije juu mama, oh sijui, uchungu ni uchungu wa kawaida tu, kwani hamna mtu ambaye ametokea mdomoni, si ametokea tu kule kule, si kawaida tu sana. Haya yanasababisha tunawacha watoto, hatuwakemei watoto kwa sababu mama amekuwa na midomo. Huko mtaani kwetu ukimgusa mtoto wa mtu mama anakufungia kibwebwe. Wewe unanipiga mtoto wangu, unajua jinsi nilivyomzaa. Yaani mpaka umesahau kwamba na wewe umezaa, unajua kwa unapozaliwa. Kwa tusiwatetee. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuombe tu. Ukisikia kemea, kemea. Mwana mtoto wa mwenzako kemea. Mimi nimewakuta mabinti fulani wanaenda shule juzi hapa. Saa ngapi? Nikamwambia, kwa nini mnaenda saa hizi? Ah, tunaenda kufanya mtihani. Nikasema sawa. Hamna shida. Kwa nini tunawakuta mabinti kwenye vichochoro? Wamevaa nguo za shule na mabegi mgongoni. Saa 4 sio hata breakfast, saa 4 kasorosoro hivi. Kwa nini mko hapa? Teacher hayupo. Hatujajisikia kwenda shule maana teacher hayupo. Kwa nini hayupo? Teacher hayupo mmoja, nini shule nzima hayupo? Hujakaa sawa, unakuta tu kile visimu tayari. Kaka amekaa katikati, yuko amezungukwa na mabinti wawili kwenye kichochoro. Mimi nawatimuaga. Wananijua, wakiniona wanakimbia na wameshajua. Nikiwajua majina naenda hata shule. Ni mtoto wa mwenzio, hajui. Juzi hapa nimetoka maombi saa 2 hapa na kimwona na katoto kakiume kamebeba begi. Kamesimama kamejibanza kabisa, wamepita baba fulani, kajibanza kamejibanza. Mauti imeingia ndani, wana wa Mungu. Mauti imeingia. Mama anawa jamani, anakunywa chai asubuhi, anaenda shule, anarudi muda wa shule. Kumbe anakaa kwenye kichochoro mpaka muda wa shule. Sasa tukimwona sisi tusipomchapa, wewe akirudi, jamani umekuja, yale makande jinsi yalivyo jamani, makande mabaya. Hebu kula mwanangu ametoka shule, kumbe alikuwa kichochoroni. Mimi akimwona mtu akimwona wangu amkemee, wa kumchapa mchape. Ukileta taarifa umemwadhibu. Sio unanitembelea taarifa za mwaka jana nilimuonaga. Sasa imani itanisaidia nini? Tandika mtoto hapo hapo, mchape, alafu aje analia nini nimechapa. Najua hawezi kumchapa bure, hawezi kumkemea bure, lazima kuna mahali umekutwa tu pabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawaambia hivi, mtoto ni wa kwako ukiwa naye ndani, akitoka ni wa kila mtu. Tusaidiane wana wa Mungu. Hao wanaofanya mambo hayo wazazi wao hawajui. Akifika naye ni kijana vizuri, kumbe alikuwa kwenye gari na mwanaume mwenzie. Ukijua mwanamke utaanguka chini ujue. Hey, ndugu yangu tuendelee kuwaombea tu. Bado hatujafika. Bado hata hatujaanza safari. Tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili Mungu atukuze kwa wakati wote. Mungu awabariki sana. Amina. Mungu awabariki.